Watanzania wametakiwa kutambua umuhimu wa utalii wa ndani kwa kujenga desturi ya kutembelea vivutio vya utalii vilivyopo nchini ili kuongeza uelewa wa masuala mbalimbali pamoja na kujionea vivutio mbalimbali katika hifadhi hizo. Mhifadhi mkuu wa hifadhi hiyo Beatrice Kessy anasema hifadhi hiyo imelenga kuongeza idadi ya watalii wanaotembelea hifadhi hiyo kutoka 10,000 kwa mwaka hadi kufikia 13,000 kwa mwaka kupitia kampeni ya Gundua Hazina za Utalii Mwanza inayohamasisha wanafunzi kutembelea hifadhi hiyo.
Naitwa Beatrice Kessy, ni mkuu wa hifadhi ya kisiwa cha Saanane. Leo tuko hapa katika kisiwa cha Saanane kwa lengo la kuhamasisha utalii wa ndani. Tuna kampeni maalum tumeiandaa kwa ajili ya wanafunzi wa vyuo vikuu, wanafunzi wa mwaka wa kwanza ambao wanaingia mwaka huu wa 2018 katika vyuo vikuu vilivyopo hapa jijini Mwanza. Kwa hiyo tumeandaa kampeni hii mahususi kwa ajili ya kupromote utalii wa ndani, kuhamasisha utalii wa ndani kwa kutumia wanafunzi wa vyuo vikuu. Lakini pia katika kampeni hii sio tu kwa ajili ya wanafunzi wa vyuo vikuu, lakini pia kwa wananchi wa Tanzania kwa ujumla, kampeni hii inawahusu.
Hifadhi ya Taifa ya Saanane ni hifadhi pekee iliyopo katikati ya jiji la Mwanza, ikiwa ni hifadhi pekee iliyopo katikati ya jiji hilo yenye vivutio mbalimbali ikiwemo wanyama na mandhari ya kuvutia. Gloria Mwihambo ni msimamizi wa bodi ya utalii kanda ya Ziwa, anasema ukilinganisha na miaka iliyopita, Watanzania wamepata mwamko wa kutembelea hifadhi mbalimbali nchini.
Bodi ya Utalii Tanzania jukumu lake kubwa ni kutangaza vivutio vya utalii kwa Watanzania ili tuweze kuhamasisha utalii wa ndani, lakini pia kwa watu wa nje ili tuweze kupata wageni wengi kutoka nchi za nje. Kwa hapa Mwanza tuna ofisi yetu iko pale kwenye ofisi za zamani zilizokuwa za Mwawasa. Kuanzia mwaka 2013 mpaka leo. Sasa hivi tunapata Watanzania wengi ambao wanakuja pale ofisini wakiulizia kuhusu vivutio vya utalii. Wanataka kwenda Serengeti, wanataka kuja hapa Saanane, kwenda Bujora, kutembelea fukwe. Watanzania na familia zao au vikundi mbalimbali vya ofisi vinakuja pale. Kwa hiyo tunaona kwamba sasa hivi watu wameelewa na tunapata wageni wengi ambao wanaulizia vivutio vya utalii ambao ni Watanzania. Lakini zamani mwaka 2011 na 12 ilikuwa kumuona mtu ofisini Mtanzania labda ana shida nyingine, lakini sasa hivi wanakuja wengi. Hata muda unapoongea wameshaanza kuulizia safari za Christmas. Hapa Mwanza kuna makumbusho makubwa sana na mazuri sana ya kabila la Wasukuma. Ukienda pale wametunza kumbukumbu za chanzo au kiini cha Wasukuma, lakini walikuwa wanaishi kwenye nyumba za aina gani za kitamaduni utaziona. Wale wafalme na malkia walikuwa wanatumia vifaa gani, walikuwa nyumba zao zinakaaje, lakini pia wanatuonyesha utamaduni, ngoma zao zilikuwa vipi, vyakula vyao, vitu ambavyo vya asili walikuwa wanatumia. Ukienda pale Bujora utafurahia, utakaa masaa matatu, utatembelea vitu mbalimbali, lakini mwisho kabisa watacheza ngoma za Kisukuma ambazo wanacheza ngoma zao na nyoka aliye hai.
Watalii hao kutoka vyuo mbalimbali vya mkoa wa Mwanza wamesema imekuwa ni fursa kwa wao kuongeza uelewa katika masomo yao pamoja na kufurahia vivutio mbalimbali katika hifadhi hiyo.
Nilichokiona cha tofauti kwanza, nimekiona kwamba ni iko mjini lakini ina mazingira mazuri sana. Kuna wanyama ni wazuri sana. Kuna ndege ambao nimeona ni wazuri sana. Kuna kunguru, kuna swala pale tumeona na vitu vingi vizuri sana ambavyo vinavutia. Kwa hiyo sio lazima uende mbali sana, hata hapa Mwanza mjini pia hivyo vivutio unaweza ukavipata kwa urahisi sana. Mimi Watanzania wenzetu, hasa Watanzania wenzetu wapende kutembelea hizi hifadhi zetu. Kama hapa naona iko karibu sana na mjini. Kwa hiyo ni Watanzania wengi sana wanaweza aka-afford kuja kwa ajili ya kutembelea, kupata kustarehe kwa muda. Kama tumeona kuna sehemu za kustarehe, kuna sehemu za kupumzika, vitu kama vile pale. Kwa hiyo nawashauri wanajamii wapende kutembelea vivutio vyetu vya Tanzania.
Sophia Oberhager.
Okay.
And I'm from Germany and I'm studying at the South, and we are here for school exchange, and we learned a lot about the different animals and also about the nature of Tanzania. And we saw also the lions and some zebras, and it was really exciting. And it's quite different to the German nature, so it was really exciting and really tough sun.
What is it called again? The place with the rockies where the shadow was so much.
Indian, I come from Finland, and I learned the same things than Sophia did, and for me it's the first time to see zebras and lions. We don't have that many zoos in Finland, so it has been really a pleasure to be here, and the nature is really beautiful and I've enjoyed a lot my time here.
Watanzania wengi wanafikiria kutembelea hifadhi za taifa ni pesa nyingi, na wengine bado wanafikiria labda hizi hifadhi za taifa ni kwa ajili ya watalii kutoka nje. Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee kuwahamasisha Watanzania, kuwaeleza Watanzania kwamba hifadhi hizi ni mali zao, ni rasilimali zetu, wote tunatakiwa tuje tufurahie. Na uzuri zaidi, serikali imeweka kiingilio cha chini kwa Watanzania. Utaona bei za Watanzania ziko chini. Lengo tu ni kuwapa fursa Watanzania ambao ndio wenye hizi rasilimali kuweza kutembelea hivi vivutio.
Hifadhi hiyo iliyopo chini ya shirika la hifadhi za taifa nchini TANAPA imeanzisha kampeni hiyo itakayodumu kwa siku 3, ambapo pamoja na kutembelea hifadhi hiyo, wanafunzi hao watashiriki michezo mbalimbali pamoja na kutoa zawadi kwa mwanafunzi atakayetangaza vyema hifadhi hiyo kupitia mitandao ya kijamii.
Na leo hii tupo hapa kisiwani Saanane kwa kuanzisha kampeni yetu inaitwa Gundua Hazina za Utalii Mwanza. Na kwa nini watu wengi wanakuwa na mkakasi sana, wanajiuliza kwa nini wanafunzi wa vyuo vikuu na kwa nini si wale wa chini. Lakini niwaambie tu, kwanza hii kampeni tuna target wale wanafunzi wageni waliokuja Mwanza. Kisa na maana ni kwa sababu kama mimi mwalimu wa chuo kikuu, mara nyingi huwa tunashauri wa wanafunzi, tunawapatia kazi za kufanya darasani. Na hizi kazi huwa tunawahimiza kwamba waende nje ya darasa, waweze kuangalia vitu tofauti tofauti wanaweza kuzitumia ili kuboresha kazi yao iwe nzuri. Sababu kubwa ni kwamba hawa wanafunzi tunaowafundisha vyuo vikuu, hii ndio ajira ya kesho, na pia hawa ndio wenye wataenda baadaye kuenda kufanya kazi. Sasa tunataka waanze kuzoea mapema mazingira ya nje ya darasani, wajue kwamba watakapoajiriwa watakutana na vitu tofauti tofauti kule nje. Na mojawapo ni kama hivi, watahitajika kuenda sehemu, watahitajika kufanya kazi na watu wengine. Na hii kampeni tumewaleta wanafunzi wote wa vyuo vikuu, vyuo 10 vya Mwanza pamoja ili waanze kuzoeana mapema. Na niwafundishe tu Watanzania kwamba utalii sio kuja tu kuenjoy. Utalii pia ni sehemu ya kujifunza, ni sehemu ya kufungua mawazo yako, ni sehemu ya kukusaidia na wewe pia kuona vitu tofauti ili ujiamini, ili uweze pia na wewe kumleta mtu ama kumhamasisha mtu aweze kuja.